So mi niseme tu ya kwamba ni siku ya huzuni, kama si dunia nzima, basi tuseme ya kwamba himaya la Uarabuni kote, tukizingatia kwamba kuna mauti ambayo imeweza kutangazwa ama kuna kifo cha mtu ambaye alikuwa na tajriba zake na alikuwa na heshima yake na alikuwa akifahamika kote duniani kama sikosei, ambapo kifo chake kimeweza kutangazwa leo alfajiri na serikali ya Qatar pale ambapo wamesema kwamba Hamad bin Khalifa Al Thani ambaye ndio alikuwa ni kiongozi wa nchi ya Qatar ameweza kuaga dunia leo, ambapo wamesema kwamba aliweza kuzaliwa mwaka wa 1952 na akaweza kufariki mwaka 2026 leo tarehe 12 mwezi huno wa saba. Hivyo basi ni huzuni kubwa ambayo imeweza kuwapata watu kutoka nchi ya Qatar pale, na vilevile pia ni huzuni kubwa ya sisi wengine ambao pia vilevile tulipitia mikono ya Qatar na wengine pia ambao kwa sasa wameitegemea nchi ya Qatar ama wameiona kama nchi ya Qatar nchi ambayo imewasaidia kwa njia moja ama ingine. Tukumbuke tu ya kwamba nchi ya Qatar ni nchi ambayo ni ndogo zaidi, na vilevile pia ni nchi ambao wale watu ambao wanaishi pale ndani ya Qatar ndio wengi zaidi kuliko hata wale ambao ni Wakatari wenyewe. So ni nchi ambayo imeweza kukubali na kukaribisha watu wengi sana zaidi kote duniani kuliko hata wale wenyewe ambao ni raia wa Kikatari. Na vile vile pia ikumbukwe pia ni nchi ambayo imefahamika kuwa ni nchi tajiri zaidi, na licha kuwa tajiri zaidi pia vile vile ni nchi ambayo imefahamika kuwa nchi yenye kuwa na amani zaidi kote duniani pia vile vile. So kuna sifa nyingi sana ambazo zinaweza zikapewa nchi ya Qatar ambazo kiukweli kabisa ukiwa pale ndani maybe in one way or another utakuwa huzioni, lakini once you are outside there ndio utaona zile sifa ambazo Qatar inapewa na utajua kabisa it really deserves. But kwa sababu mtu ambaye yuko Qatar kwa sasa akitazama hino video akiona vile ambavyo nasifia nchi ya Qatar kwa sifa ambazo kedekede tunampea, mtu ataona kwamba Qatar doesn't deserve all this appreciation ama doesn't deserve all these congratulations ambazo zinapeanwa dunia nzima. Lakini nikukumbushe tu kuna moja ya mwanahabari kutoka sehemu za Uingereza kule ama sehemu za bara la uzunguni ambaye alikuja akamfanyia interview Hamad bin Khalifa Al Thani na akamuuliza baadhi ya maswali, akamwambia kwamba how, yani alimuuliza swali, nitanukuu, alimuuliza unajisikiaje endapo watu watakuwa wanazungumza ya kwamba Katari iko juu zaidi ama Qatar ni nchi ambayo ni bora zaidi, ikizingatiwa kwamba Katari wanaoishi ndani ya Qatar hawapeani ushuru, yani hawatozwi ushuru, na akasema kwamba Qatar wanatumia stima ama wanatumia umeme bure bila kulipia, na akaendelea kusema kwamba Qatar pia vile vile wanatibiwa bure bila kulipishwa matibabu, na vile vile akasema pia Qatar ni moja ya nchi pia vile vile ambao wanafunzi wanasoma shule zote za msingi na chuo kikuu bure bila kulipia vile vile, na akamuuliza hii inaonekana ama ina sound kama vile Qatar ni paradise, yani Qatar ni peponi ama Katari inaonekana kama ni paradiso vile, na kitu ambacho alijibu it's one question, no, not it's one answer, ambao alijibu Hamad bin Khalifa Al Thani, alimjibu mwanahabari na akamwambia welcome to paradise, yani karibu peponi, karibu paradiso.
I think Americans are going to be shocked about a few things here. That there are no taxes, that electricity is free, healthcare is free, education is free. Sounds like a paradise.
Well, I welcome you in this paradise.
So Sheikh Hamadi bin Khalifa Al Thani ameweza kufariki kwa miaka 74 mpaka leo, na mazishi yake yameweza kutangazwa rasmi yatafanyika leo baada ya asir, baada ya swalatu asir ndo mazishi yatafanyika kama sikosei. Na vile vile pia watu wengi sana wameweza kusafiri nchini Qatar sahihi ili mradi uende kushuhudia mazishi haya ambayo yatafanyika kwa itikadi zote za Kiislamu. Na vile vile pia tukumbuke tu ya kwamba ambaye ni kiongozi sahihi nchi ya Qatar si mwingine bali ni mtoto wake, na ndiyo yeye ambaye atasimamia huduma nzima za kiserikali nchini Qatar pale vile pia. Kuna mambo mengi sana yataweza kuzungumziwa kuhusiana na mambo ya mzee, vitu vingi sana vitaweza kuzungumziwa kuhusiana na mzee huyu, lakini mwisho wa siku sisi hapa kwa KG Chipande Tutasema tu ya kwamba mzee huyu anastahili sifa zote kedekede aweze kupewa wakati huu ambapo ametuacha. Na vile vile pia tumeweza kuona nchi ya Qatar ama serikali ya Qatar imeweza kutoa siku 4 za mapumziko ama siku 4 ambazo bendera itakuwa inapeperushwa nusu mlingoti kwa minajili ya mapumziko ya kuweza kumenzi kiongozi wao ama kumwenzi ama kutoa salamu na sala za mwisho za rambirambi, ama tuseme tu yani wale ambao wanakuwa kwenye ule wakati wa mahuzuniko, basi siku hizi 4 wamepewa ili mradi waweze kujibamba ama kuhuzunika kwa sababu ya kifo cha mwenda zake ambaye ndio alikuwa ni mti mkuu sana zaidi pale nchini Qatar, ambaye ameweza kuonekana kwenye baadhi ya vyombo vya habari vile ambavyo anachukuliwa, heshima ambayo anapewa. Na kikweli kabisa acha niseme kwamba ni pigo kubwa sana kwa nchi ya Qatar, ni pigo kubwa sana kwa familia ya Al Thani, ni pigo kubwa sana ya wale ambao ni raia halisi wa Qatar, kwa sababu uzee aliokuwa nao sio uzee ambao mtu alitarajia wakati ya kwamba wakati wote wanaweza kumwacha, kwa sababu walikuwa wamemweka kwa hali nzuri, kwa hali ya matibabu kila wakati, kwa hali ambayo walikuwa wamemwandikia mpaka wa matibabu watabibu waweze kumwangalia. Lakini tunasema kwamba kulu nafsi dhaikatul maut, ya kwamba nafsi zote lazima zionje mauti, na ile siku ambayo Mwenyezi Mungu amesema mimi na wewe tuende mbele za haki, ama yuko tayari malaika Jibril aweze kutuchukua, ni siku ambayo hatutarajii, ama ni siku ambayo hata wale ambao wametuzunguka karibu hawatarajii. So tukubali tu ambayo yametokea na tuseme alhamdulillah, na tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu pia sisi ambao tumebakia kwenye utu wa dunia, ya kwamba Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema sote kwa pamoja, kwa sababu hatujui siku gani itakuwa siku yetu ya mwisho kutoka kwenye ino dunia. Tufanye mema ili mradi siku ambayo tutakuwa tumetolewa kwenye ino dunia, basi tuwe tuko na mema mengi ya kuenda jieleza mbele ya Mwenyezi Mungu, ikizingatiwa kwamba tulipunguziwa lifespan, tukaambiwa kwamba binadamu akiishi zaidi ya miaka 60 kule mbele anaishi bonus. So kwa sababu Al Thani ameishi mpaka miaka 74, ni miaka ambayo ni ya kufurahisha, ama ni miaka ambayo kila mtu anatamani afike miaka kama hiyo, kwa sababu dunia pale ambapo imefika kufikisha miaka 50 tayari huwa unashukuru Mwenyezi Mungu. So let me say that it is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.
I think Americans are going to be shocked about a few things here. That there are no taxes, that electricity is free, healthcare is free, education is free. Sounds like a paradise.
Well, I welcome you in this paradise.